Chakula kweli ni kinywaji kweli kutoka mbinguni. Hiki ni chakula kweli, ni kinywaji kweli kutoka mbinguni. Chakula chema kutoka duniani kwenda mbinguni aliko Yesu ambaye yumo kwa mwili wake na damu yake. Tumealikwa twende tukale, twende tukale, tupate uzima.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, tukiwa haswa katika kipindi hiki cha Kwaresma na kipindi hiki rasmi ambapo tunatafakari sikukuu hizi tatu, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na siku ya leo ikiwa ni siku ya Alhamisi Kuu ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alijitoa kwetu kama chakula kwa ajili ya uzima wa roho zetu. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 8 na ile aya ya 11 hadi ya 14. Somo letu la pili linatoka katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya 23 hadi 26. Na Injili takatifu inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 15. Tusikilize Injili. Basi kabla sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayetoka katika ulimwengu huu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, na Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mkononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha miguu wanafunzi na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Vivyo hivyo yuaja kwa Simoni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akamjibu akamwambia, nilifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha mimi miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna ushirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti. Ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake, akaketi tena akawaambia, Je, mmeelewa hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kuwatawadha miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende vivyo hivyo. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, siku ya leo ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anajitoa kwetu kama chakula cha roho zetu, Ni siku ya pekee sana kwa sababu ni siku ambayo tunasherehekea mambo makuu matatu. Moja ni kuwekwa kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Mbili, kuwekwa sakramenti ya daraja takatifu yaani upadre. Na tatu, amri kuu ya mapendo, kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Siku ya leo tunakumbuka pia ni siku ambapo mapadre wanakumbuka au wanarudia ahadi zao za upadre walizoziweka siku walipopata daraja takatifu ya upadre. Na tukumbuke ya kwamba siku ya leo Mama Kanisa anafanya kubariki mafuta matakatifu ambayo yatatumika kwa kipindi cha mwaka mzima kwa ajili ya maadhimisho matakatifu. Na mafuta hayo ni mafuta ya wagonjwa, mafuta ya katekumeni na mafuta ya krisma. Mafuta ya krisma ni mafuta ambayo yanawekwa wakfu kwa sababu ni mafuta ambayo yanatumika katika sakramenti tatu kubwa na ambazo zinatia alama isiyofutika rohoni, yaani sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara pamoja na sakramenti ya daraja takatifu. Hivyo basi siku ya leo tutumie pia kuwakumbuka na kuwaombea mapadre, kwa sababu ndio waadhimishaji wakuu wa mafumbo haya matakatifu. Tuwaombee na kuwakumbuka kwa namna pekee, ili kazi hiyo wanayoifanya, kazi hii ya mkombozi ambayo wanaitekeleza kwa ajili ya taifa la Mwenyezi Mungu, waweze kuitekeleza kiaminifu. Ndugu zangu katika Kristo, kama nilivyosema, siku ya leo Yesu Kristo anajitoa kwetu kama chakula kwa ajili ya roho zetu. Yesu Kristo anapotoa mwili wake kwa ajili ya sisi tule, anapotoa damu yake ili mimi na wewe tuweze kunywa, anataka tupate usalama wa roho zetu. Na kabla ya kuandaa karamu hii, tunaambiwa Kristo alikaa pamoja na wanafunzi wake kwa ajili ya kula karamu ya mwisho. Mwinjili Mathayo pamoja na mwinjili Luka wanaeleza kwamba kulikuwa kuna maandalizi kabla ya tukio hili la kukaa pamoja na Yesu pamoja na wanafunzi wake. Tukisoma katika Injili ya Mathayo kuanzia ile sura 26 ya 17 hadi ya 30, tunaona kulikuwa kuna maandalizi kuelekea kupata ama kula karamu pamoja na wanafunzi wake. Kristo aliweza kuambia wanafunzi wake kwamba nendeni mjini ili muweze mkapata sehemu ya kuweza kuandaa karamu pamoja nanyi. Muandae chumba kwa ajili ya kupata karamu hiyo pamoja nami. Wanafunzi hao wanakwenda kufanya maandalizi, ama tunaweza tukasema wanaenda kufanya shopping kwa ajili ya karamu hii. Na anapoenda, anapokaa pamoja na wanafunzi wake, cha kwanza anawaambia nini kitakachotokea, kwamba anaumia moyoni kwamba kati yao mmoja ataenda atamsaliti. Naye anamwongelea kuhusu Yuda, kwamba Yuda aliingia tamaa ya fedha, shetani aliweza kumteka, lakini mwisho wa siku anaenda kumuuza Bwana Yesu na hakuweza kukumbuka kurudi na kuomba msamaha. Ndugu zangu katika Kristo, Ekaristi Takatifu inahitaji maandalizi. Mfano wa Kristo ambavyo aliwaambia wanafunzi wake waende kuandaa chumba kwa ajili ya kula karamu pamoja naye. Ekaristi Takatifu pia inahitaji maandalizi. Maandalizi ya ndani ya mioyo yetu. Kristo anapoambia tafuteni sehemu ya kuandaa kula Pasaka pamoja nao, nasi tujiulize, Kristo anatuambia sisi kwamba anatafuta sehemu ya kula Pasaka pamoja nasi. Anakula sehemu gani? Je, tunamruhusu kuja kula katika familia zetu? Je, tunamruhusu huyu Kristo ambaye anatafuta sehemu ya kula pamoja na wanafunzi wake aweze kuja kula katika mioyo yetu? Hizo ndio sehemu mbili ambazo ni chumba ambacho ni salama kwa ajili ya Kristo kula pamoja nasi katika karamu ya mwisho. Lakini maeneo hayo, mazingira hayo, familia zetu ama mioyo yetu, lazima tufanyie maandalizi, lazima tuisafishe. Familia zetu ziwe nyumba za amani ili Kristo aweze kuja kula karamu pamoja nasi.
Mioyo yetu lazima isiwe na dhambi. Moyo wangu, moyo wako, lazima uwe moyo mtakatifu, moyo wa kuwa tayari kuacha dhambi na kumruhusu Kristo aweze kuja kukaa pamoja nasi. Ndugu zangu katika Kristo, tunajiandaaje katika kupokea Ekaristi Takatifu? Mara nyingi tunajifunga wenyewe, tunafika hatua hatuwezi kupokea Ekaristi Takatifu kiaminifu. Hatumkaribishi Kristo aje kula Pasaka pamoja nasi katika mioyo yetu. Hatumkaribishi Kristo kuja kula Pasaka pamoja nasi katika familia zetu. Nyumba zetu zimejaa fujo, zimejaa magomvi, zimejaa ukorofi wa kila aina. Shetani ametawala katika familia zetu. Mioyo yetu imejaa chuki, mioyo yetu imejaa hasira, mioyo yetu imejaa dhambi ambazo Kristo hawezi kusogea na kula Pasaka katika mioyo yetu. Tunahitaji maandalizi. Mioyo yetu imekuwa migumu kiasi kwamba hatutaki kumkubali Kristo, kukubali sakramenti zake kuingia na kufanya kazi katika maisha yetu. Tuko tayari kuja kanisani na kusali tu, lakini kukubali kumkaribisha Kristo ambaye anajitoa mwenyewe kama chakula hatutaki. Tumejiwekea vikwazo wenyewe tusiweze kupokea Ekaristi Takatifu. Tumejiwekea misumari ama tumejifunga na minyororo mizito ambayo hatutaki kutoka huko, kiasi kwamba hatuoni thamani tena Ekaristi Takatifu katika maisha yetu. Mimi na wewe tujiulize siku ya leo, tunampokeaje huyu Kristo anayejitoa kwetu kama chakula? Tunampokeaje huyu Kristo anayekuja anayesema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu? Ndio kiini cha maisha yetu ya Ukristo. Ndio kiini cha adhimisho la misa takatifu. Kristo anatukaribisha kila siku tunapofanya misa takatifu. Kwetu ni kama sherehe, kwetu ni kama furaha. Lakini tunaposhindwa kuja mbele ya Yesu Ekaristi na kupokea mwili na damu yake, tunapoingia kanisani tunasali, lakini mwisho wa siku hatupokei Ekaristi takatifu. Ni mfano wa kwenda kwenye sherehe na kushiriki sherehe fulani ama karama fulani, na unatoka kule bila kula, na unasema umefurahi, umeenjoy. Hapana, lazima tushiriki kikamilifu ili fumbo kubwa ambapo Kristo anajitoa mwenyewe kama chakula kwa ajili ya roho zetu, kwa ajili ya mioyo yetu, tuweze kutambua hii thamani kubwa ambayo Kristo anatupatia kwa kutupa mwili wake tuweze kula. Ndugu zangu katika Kristo, Ekaristi Takatifu ni ishara ama ni fumbo ambalo linatusaidia sisi, ni chakula ambacho kinatupa, ni chakula cha wasafiri, chakula ambacho kinatupa nafasi ya kuweza kutembea na Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ya hapa duniani. Kinatupa nguvu, kinatupa afya, ambapo tuweze kukaribia ufalme wa Mungu. Ekaristi Takatifu ni chakula cha wasafiri. Katika somo la kwanza katika kitabu cha Kutoka tunaona wana wa Israeli wakati wanajiandaa kuondoka Misri, wanaambiwa na Mwenyezi Mungu waweze kuandaa mwana kondoo ama mwana mbuzi asiye na mawaa, wachinje na damu hiyo waweze kuweka katika vizingiti vya nyumba, na nyama hiyo waweze kuila kulingana na familia zao. Ilikuwa ni maandalizi ya kuanza safari ya kuelekea nchi ya ahadi. Mwenyezi Mungu alikuwa anawatoa utumwani. Tunapopokea Ekaristi Takatifu, Yesu Kristo anatupa sisi wenyewe, anatupa sisi mwili wake ili uweze kutusaidia katika safari yetu ya kumwelekea Mwenyezi Mungu. Ni chakula ambacho kitatupa nguvu ya kushinda uovu. Tunapokula mwili wa Yesu ni kwamba shetani hawezi kutukaribia. Wana wa Israeli walipoweza kufanya yale maagano na Mwenyezi Mungu kuchinja yule mwana kondoo ambaye Mwenyezi Mungu aliwaambia waweze kuchinja, Ilikuwa inaonyesha utabiri wa namna Mwenyezi Mungu atakapokuja kumkomboa mwanadamu kupitia mwanawe wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kuweza kula nyama ile ile jioni kabla ya kukombolewa kwao, manake Farao alishindwa kuweza kuwakamata tena, na Mwenyezi Mungu aliweza kupata utukufu kupitia kuwaokoa watu hawa. Tunapomkaribisha Yesu wa Ekaristi, tunapopokea Yesu wa Ekaristi katika mioyo yetu, mioyo yetu inaburudika na shetani anakosa nafasi ya kuweza kututawala, na safari yetu kuelekea mbinguni inakuwa salama. Tunapokuwa mbali na Ekaristi Takatifu, maana yake tunamruhusu shetani anatutawala. Na ndiyo maana hatuoni umuhimu wa Ekaristi Takatifu, kwa sababu tumemruhusu shetani aweze kututawala, kwa sababu hatuoni utamu, hatuonji umuhimu wa Yesu wa Ekaristi Takatifu. Tujiulize, mara ya mwisho ni lini umepokea Ekaristi Takatifu? Ni kikwazo gani kinachokufanya usipokee Ekaristi Takatifu? Kwa nini usiondoe hicho kikwazo uweze kupokea Ekaristi Takatifu? Ekaristi Takatifu itupe nguvu. Ekaristi Takatifu ni dawa ya mioyo yetu. Kristo anajitoa mwenyewe kama chakula. Kristo mwenyewe anajitoa sadaka kwa ajili yetu. Mtakatifu Tomaso wa Aquino akati anatafakari juu ya upendo wa Mwenyezi Mungu katika Ekaristi Takatifu, anamfananisha Yesu Kristo kama ndege pelikane. Ndege pelikane kwa tabia yake ni ndege ambaye anapopata makinda yake, watoto wake wale, kipindi cha njaa, kipindi cha kiangazi ambapo hakuna majani, hakuna chakula, ndege huyu anaamua, anajirarua mwenyewe, damu inatoka, anawalisha makinda yake, anawapa chakula, yeye mwenyewe anakuwa chakula kwa makinda yake mpaka anapoishiwa nguvu anakufa, lakini kwa ajili ya watoto wake waweze kuishi. Swali, mimi na wewe tuna Kristo ambaye anajitoa kwetu tunapokuwa katika hali ya dhambi, lakini Kristo anajitoa mwenyewe kama chakula. Kitupe nguvu tuweze kutembea katika moyo safi, tukiweze kutembea katika njia ambayo yenye mwanga. Tunamwonaje huyu Kristo ambaye anajitoa kwetu mfano wa ndege pelikane? Tuweze kutambua thamani ya Yesu Ekaristi Takatifu katika maisha yetu. Tuweze kumuona Kristo, Kristo aweze kuonekana katika maisha yetu. Vile vile tuweze kutambua umuhimu wa mapadre katika mafumbo haya ya Ekaristi Takatifu. Kristo alisema katika karamu ya mwisho, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Aliwapa amri mitume na waandamizi wao kufanya kile ambacho yeye mwenyewe aliweza kufanya, na ndio hapo aliweka sakramenti ya daraja takatifu. Licha ya magumu, licha ya udhaifu wa kibinadamu ambao mapadre wako nayo, Mwenyezi Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yao. Yesu Kristo ameweka hiyo baraka, anawatumia kama chombo ambapo yeye mwenyewe anashuka na kukaa katika Ekaristi Takatifu. Tuwaheshimu mapadre, tuwaombee mapadre ambao wanafanya mambo makubwa kwa kumleta Kristo katika maisha yetu. Kristo ameweza kuchagua vyombo hivi duni ili aweze kuwafikia watu wake. Kristo hachagui malaika, Kristo anachagua dhambi kwa ajili ya kufanya kazi yake. Kristo anawachagua wale ambao ni wadhaifu kimoyo, ambao sio wakamilifu, ili aweze kufanya kazi yake ya kumkomboa mwanadamu. Na tuweze kuwaombea pia vijana wengi ambao wanatamani kuitikia wito wa upadre, waweze kuitikia sauti ya Mwenyezi Mungu na kuendeleza kazi hii ya ukombozi wa mwanadamu, ili Kristo kila siku aweze kushuka katika Ekaristi Takatifu, katika maumbo ya mkate na divai, watu waweze kushiriki na kupokea mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, siku ya leo pia Bwana wetu Yesu Kristo anatuonyesha upendo wa kipekee. Mwinjili Yohana anatuambia Yesu alitupenda upeo. Ni upendo ambao haupimiki katika mizani ya kibinadamu, haupimiki katika macho ya kibinadamu. Alitupenda upeo. Alitambua kati yao hakuna aliye mkamilifu, hasa katika wale mitume. Alitambua kuna mmoja ambaye atamsaliti, lakini bado aliweza kukaa naye katika karamu. Alitambua kuna Petro ambaye atamkana baada ya kuona anaingia katika mateso, lakini bado aliweza kukaa na Petro. Alitambua pia kuna Tomaso baada ya kufufuka hataamini kama Kristo alifufuka, lakini bado aliweza kukaa nao. Kila mwanafunzi wa Yesu alikuwa na kilema ama alikuwa na udhaifu fulani ambao pengine sio wote ambao walionekana katika Biblia ama walielezwa kwa undani, lakini kila mmoja alikuwa na kilema fulani ama udhaifu fulani ambao Yesu ndio aliwaleta pamoja na kukaa nao. Lakini Kristo anashuka, anaenda anaosha miguu. Ni upendo wa namna ya ajabu sana. Lakini kuna jambo Kristo anatufundisha hapa, kushuka kwake ili mimi na wewe tuweze kumwelewa. Ni mfano wa mtoto mdogo unapojaribu kuongea naye. Unaposhuka na kukaa naye na kuona kwamba mnalingana naye katika urefu na kumsikiliza shida yake, anaeleza vizuri kile ambacho aliko nacho moyoni mwake, kile kinachomsibu anakieleza. Kristo alitaka kuonyesha hali hiyo kwa sababu tayari yeye ni Mungu, ili kuweza kujilinganisha na sisi, lakini alijishusha zaidi, hata zaidi ya hapo, kwamba tulionekana kwamba pengine sisi ni wakubwa kuliko yeye. Lakini anatuambia kwamba licha ya kujishusha hivyo, anatuonyesha upendo kwamba tuweze kupenda hata adui zetu. Yeye aliweza kukaa pamoja na wale ambao walikuwa wameshapanga njama ya kufanya mabaya juu yake. Yuda Iskariote ambaye alienda kumsaliti, lakini alikuwa tayari kumuosha miguu. Ndio maana anamwambia Petro kwamba aliyekwisha kuoga hahitaji tena kunawa miguu, na yafanya hivi kwa sababu natambua kwamba nyote si safi. Alijua ya kwamba ni nani anaenda kumsaliti, na alijua kabisa Yuda bado hajabadilisha moyo wake, lengo lake liko pale pale. Tujifunze siku ya leo upendo huu mkubwa ambapo Kristo anatuonyesha. Mimi nijifunze kuweza kukaa na adui zangu, wewe ujifunze kukaa na adui zako. Tusitengeneze matabaka yaliyojaa ukabila, yaliyojaa chuki, bali wote tuishi kama watoto wa baba mmoja ambaye ni Mwenyezi Mungu. Kristo anapotuonyesha upendo, ni upendo wa ajabu, na Ekaristi Takatifu ni ishara ya upendo. Tusisalitiane katika familia zetu, bali tuonyeshane upendo. Tusikanane katika familia zetu, bali tuonyeshane upendo. Kristo awe kielelezo cha upendo, anatuambia fanyeni hivyo kama nilivyowafundisha. Tufanye yale ambayo Kristo anataka sisi tuyafanye. Tumlete Kristo katika familia zetu. Kristo atawale katika mioyo yetu. Kristo aweze kuonekana katika maisha yetu. Siku ya leo tunapoendelea kutafakari mafumbo haya makubwa, Kristo anapojitoa kwetu kama chakula, Kristo anapotupa mamlaka, anapowapa mamlaka mapadre kwa ajili ya kufanya maadhimisho haya makubwa ya kumleta yeye katikati ya watu kwa mambo ya mkate na divai, yaani Ekaristi Takatifu. Na anapotupa amri ya mapendo, kweli maisha yetu yajae upendo, ili Kristo yule ambaye anajitoa mwenyewe kama chakula aweze kuishi katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Ni chakula kweli, ni kinywaji kweli, kutoka mbinguni. Hiki ni chakula kweli, ni kinywaji kweli, kutoka mbinguni. Chakula chema kutoka duniani kwenda juu mbinguni aliko Yesu, yumo kwa mwili wake na damu yake. Tumealikwa twende, twende, tupate uzima. Chakula chema kutoka duniani kwenda juu mbinguni aliko Yesu, yumo kwa mwili wake na damu yake. Tumealikwa twende, twende,